Zaidi ya familia 100 kutoka eneo la Namanjalala, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, zimewachwa bila makao baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Aidha, mashamba yamesombwa na maji huku baadhi ya wagonjwa wakikosa hata njia za kufika hospitalini. Na kama anavyotuarifu Collins Shitiabai, serikali imewaagiza walio katika maeneo hatari kuhama mara moja.
Ndio hali ilivyo katika vijiji kadhaa vya eneo la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Wakazi wa vijiji vya Lulare, St Emmanuel na Maliki wakilazimika kuhama makwao kutokana na mvua kubwa isiyovumilika. Masaibu yao yakifuata mto Sabwani kuvunja kingo zake. Mama Bila Wangila hapa anamuuguza mumewe na mwanawe, lakini hawawezi kuondoka hapa kutokana na maji yaliyowazingira.
Wagonjwa wenyewe usiku wa leo maji imejaa, hata wakitoka nje unawahurumia, unashindwa, hata hawana gambuti. Mimi mwenyewe sina chochote.
Inatingika usiku, inataka kuanguka. Sasa tunaomba tu Mungu, tunasema Mungu tusimamishe, asubuhi ifike, hii nyumba isianguke.
Kwa wakazi hawa, maisha yao kwa sasa yamesimama.
Maji imetuingilia tafadhali. Hakuna mahali tunasimama, hakuna vile tunapika, maji imeingia paka kwa manyumba. Hapa vile nimesimama niko kwa maji.
Mimea nayo imeangushwa kabisa na ile iliyosalia imeelea juu ya maji, ishara ya hasara kubwa inayokodolea macho wakulima wa eneo hili. Serikali ikiwataka wakazi wanaoishi maeneo hatari kuhama mara moja.
Watu ambao tumehamisha watoke kwa manyumba kwa ajili ya mafuriko, na pia kuna wale wenye wamekuwa kwa nyumba wagonjwa, pia tunaomba wakaende wasaidiwe.
Nasi pia tumepata msiba, tumekufiwa, tumewachwa na ndugu yetu, tunashindwa tutazika wapi? Maji imejaa, hata saa hii kupika ni shida.
Lakini wakazi wanasema kuwa tatizo la mto Sabwani kuvunja kingo zake limekuwepo kwa miaka mingi, ila suluhu ya kudumu haijawekwa. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inajenga kingo katika mto Sabwani ili kuzuia uharibifu zaidi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.